Ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na ukeketaji, taifa la Kenya bado halijapiga hatua kabambe katika kuangamiza mila hiyo potovu inayowadhulumu wanawake nchini. Aidha, visa vya ukeketaji vimekithiri kufuatia mila na tamaduni zilizopitwa na wakati, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno.
Katika kijiji cha Kipkogom, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, tunakutana naye Daktari Rebecca Lomong. Yeye ni mwanamke wa kwanza katika kijiji hiki kujizolea shahada ya uzamili. Anatuarifu kuwa katika safari yake ya elimu aliweza kuepuka baadhi ya changamoto, hususan ndoa za mapema na ukeketaji.
Remember at primary school, out of around 30 students that we did our KCPE in 1997, only two girls managed to go to secondary school. Myself and my classmate Salika, who is now a prison officer. It was not easy at all. Early marriages is a big challenge facing girl child. I remember then most of my classmates were married off at class 6. Some dropped, they underwent FGM, and the next thing was marriage.
Daktari Rebecca aliandaa sherehe na wanajamii, si kusherehekea ushindi wake wa elimu pekee, bali pia kuongoza maadhimisho ya kuangamiza ukeketaji, huku akiwarai wazee wa jamii kutilia maanani swala la masomo.
People who are left behind, who are marginalized, I want to tell them there's hope. There's hope. What you need to do is to keep your focus straight.
Amos Ruto ni mumewe Daktari Rebecca na ametoa wito kwa wanaume wenza kuwa mstari wa mbele katika kuwapiga jeki wanawake katika masomo na hata ajira.
When you do the FGM, it is in the culture, they believe that after the FGM, you are ripe for to be married off. As young as six, because we are seeing cases whereby a 6-year-old girl is being circumcised, then she's married off. So you have curtailed her journey for education.
Zaidi ya wasichana na wanawake milioni 200 ulimwenguni wameathirika na ukeketaji. Inakadiriwa kuwa mwaka huu wa 2024 wasichana milioni 4.4 wamo katika hatari ya kukeketwa, hii ikiwa sawia na wasichana 12,000 kila siku. Gharama ya matibabu kwa waathiriwa wa ukeketaji ni jumla ya dola bilioni 1.4 kila mwaka. Elizabeth Atieno, TV47.